Hii ni taswira ya Ziwa Turkana, ziwa lililoko kaskazini mwa Kenya na ambalo lina umaarufu mkubwa duniani kwani lina maji safi licha ya kuwa jangwani. Ziwa hili hupata asilimia 90 ya maji kutoka mto Omo ulioko nchini Ethiopia. Wakazi wa maeneo ya Kalokol, Lowarengak na Chukui na Todonyang wanalitegemea kwa uvuvi wa samaki. Samaki kutoka Ziwa Turkana huvuliwa na kusafirishwa kuuzwa katika nchi za Kongo, Rwanda na hata Uganda. Lakini sasa mambo ni kinyume na wavuvi wamejawa na hofu.
Tumeanza kupata shida. Sasa tunaomba serikali yetu waongee na serikali ya Ethiopia ili wafungue ile damu, ndio maji ikuje, ndio tupate samaki.
Hapa ni katika ufuo wa Lowarengak. Maji yamepungua na kupwaa umbali wa kilomita 5 ikilinganishwa na ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Palipokuwa na maji sasa pamebadilika na kuwa sehemu ya malisho. Kwa mujibu wa wakazi, tangu mabwawa ya maji ya Gibe 1, Gibe 2, Gibe 3 na Kiosha yaliyoko nchini Ethiopia yajengwe, maji yamekuwa yakipungua hapa. Kupungua kwa maji katika ziwa hili kumeathiri pakubwa uvuvi wa samaki.
90% of the massive water ile inaingia Turkana, Lake Turkana, imetoka River Omo, na hiyo 90% hiyo imekuwa diverted kuingia Gibe Dams.
Wavuvi wanasema samaki hawapatikani kwa urahisi kama awali, hali ambayo imeanza kuwaathiri. Wataalamu wanasema kuwa miaka kadhaa ijayo ziwa hili litakuwa limegawanyika mara mbili. Wavuvi wanataka mto Omo ufunguliwe ili uelekeze maji mengi kwenye ziwa Turkana. Kwa sasa mkondo wa mto huo unaelekea kwenye mabwawa yaliyojengwa Ethiopia.
Kaunti mbili ile ina share Lake Turkana, that is Turkana and Marsabit. Na wavuvi wale wako kwa hizi counties mbili ndio wataathirika zaidi. And you are talking of a population of 600,000 people.
Kuendelea kwa ujenzi wa bwawa la Gibe 3 nchini Ethiopia imechangia kupungua kwa maji katika ziwa Turkana kwa kiwango kikubwa. Kufikia sasa ziwa hili limepungua kwa asilimia 30. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Lowarengak, ziwani Turkana.